Wao kwa ajili ya kufahamu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja kwa moja tuko kupitia Mkana Online TV, moja kwa moja tukihudhurisha matukio haya adhimu kabisa. Hawa ni watu ambao wanaojitambua namna ambavyo ya wanavyojaliwa na Allah Azza wa Jalla kuongoza vipaji vya watoto na kuvidevelop vipaji vya watoto ili waweze kuja kuwa viongozi wazuri hapo baadaye. Hasa tuangazie moja kwa moja kwa hawa vijana ambao sasa hivi ambao ndio wanaenda kuhudhurisha hizo mada zenyewe moja kwa moja hapa, tukianza na huyu ndio ala kijana.
Uhayikum bitahiyatu Islam wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi ladhi adana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an adana Allah, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad nuru hidayah wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ala alihi wasahbihi nujumi lashal. Amma ba'd.
Naam.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad,
Sallallahu alayhi wasallam.
Ana ismi Salma binti Harun, naitwa Salma mtoto Harun. Ana tilmidhatun min madrasatu Jihad Islamia, mimi mwanafunzi wa madrasa tu Jihad Islamia. Jitu ya mamakum, nimekuja mbele zenu liuhadisakum, ili niwasomeeni mada tusila, somo la sira. Bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maulidu Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa Bwana wetu Muhammad, rehema na amani zimshukie juu yake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ulida Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa Bwana wetu Muhammad, rehema na amani zimshukie juu yake. Fi shahr Rabiul Awwal, katika mwezi wa mfungo sita, fi Makkah Mukarrama, katika mji wa Maka, wa mata fil Madina, na alikufa katika mji wa Madina. Aismu abihi, na jina la babake Mtume Abdullah ni Abdullah, wa ismuhu ummihi, na jina la mamake Mtume Amina ni Amina. Wa ilahuna yakfi hadha. Assalamu alaikum wa afwa minkum.
Tunaona jinsi gani mafunzo ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakiendelea kutamalaki katika maeneo haya.
Kaleta vitu vya Mtume Muhammad,
Hapa tunaona viongozi ambao wenye kuhudhurisha mafunzo haya ya uwezeshaji.
historia ya Mtume Muhammad. Amezalika mfungo sita. Mtume Muhammad bwana, yani ukisoma historia yake inakuonyesha kabisa amezaliwa tarehe fulani, mwezi fulani na mwaka wake.
Hapa tunamwona Sheikh na vile vile hapa tunaona vijana ambao ndio wanaojifunza dini ya Allah Azza wa Jalla.
Hizo ndo sifa za Mtume Muhammad.
Hapa tunamuona mshajiishi.
Mwezi 11 kuamkia 12 mwaka 634, sio shehe? Alafu nasema maulidi, lakini pia check sasa alipokufa kama tarehe zile za kuzalika. Sheikh Ibrahim sijakosea. Sasa au sio? Eh. Sasa wewe ukiambiwa sogea hapa kwenye viwanja hivi usikie vitu vinavyotoka. Ndio kwanza tunaanza.